Unadhani kipi mtu anatakiwa apewe au aambiwe au asikie kutoka kwako ambacho kinaweza kumwamsha akasema ikabidi atake zaidi? Cause kama wewe mara 5 umenyimwa share, lakini bado ulitafuta tundu na ukapenya na ukafika pale unapotaka kufika. Moyo wa aina gani mtu anatakiwa awe nao ili aweze kufika sehemu ambayo wewe umefika?
Mimi wakati naondoka Tabora niliondoka na 50,000 tu. So nilimwaga mama, nakumbuka huo usiku nilikuwa nimeaga familia yangu na nini na begi langu tu moja hivi mgongoni, vitu vyangu vyote nikaviacha. Mimi nilichoondoka nacho ndicho ambacho niambia nataka nimwambie kijana, sikutaka, mimi sina competition. Simwangalii nani anafanya nini, mimi nifanye nini. Mimi nilijiambia mwenyewe mimi na kitu changu ambacho hicho ndo nitakifanya na hicho ndicho ambacho kitanifikisha napotaka kufika. So nadhani lazima kwanza ujitambue, ujue wewe unataka nini, na pia hakuna kitu rahisi. Familia yako inaweza kusupport, lazima wewe mwenyewe uhakikishe kwamba nilikuwa na msemo niwe kumwambia jamaa yangu mmoja, alikuwa ananiambia kwamba mimi nitawa prove what wrong, mimi nikamwambia prove yourself right.
For sure.
Prove yourself right. Usiachana na watu, don't prove them wrong. Wewe prove yourself right kwamba mimi nilitaka kuwa mtangazaji, hakikisha kwamba kweli unataka kuwa mtangazaji na hicho kitu kinatokea. So vijana wengi nadhani wana hiyo kutaka kuangalia kwamba fulani amefanya nini na mimi nifanye nini. So wanatoka nje ya misingi yao, wanatoka nje ya reli. So kwangu mimi nachoweza kusema ni kwamba sikukata tamaa hizo mara 5 kwa sababu nilikuwa na kitu ndani yangu, ile sauti ya ndani kabisa inaniambia haijalishi nini nitapitia. Cha msingi ni kufanikiwa, I mean kufanikisha hilo lengo. Lakini kingine ambacho naweza nikashare na wewe, na hichi siwezi kudanganya kabisa, mimi nasikiliza sana mziki na nasoma sana quotes. Watu wengi wanapenda kusoma vitabu, but mimi napenda sana kusoma quotes. So nikisoma quote kama za Tupac, nikisoma quotes kama za kina Mandela, quotes za watu mbalimbali zinani-inspire sana. Quote moja ya Tupac inasema, don't leave this world without giving it your all. Mimi kwangu ina impact sana. So na pia nikiangalia vitu watu walivyovifanya vinaongea kwangu mimi pia kwamba regardless unapitia mambo gani magumu, lakini kuna vitu ambavyo wewe unavyo wewe tu na mwingine hawezi kuwa navyo, hivyo ndio vya kuvifanya. So nadhani kingine nadhani ambacho naweza kushare kwa vijana, ku kill fame. Hii umaarufu sometimes nadhani una miayusho mingi sana. Yani wengi labda wanaingia kwa sababu ya kutaka kupata umaarufu na sio kutaka kufanya kazi ya hiko wanachotakiwa kufanya. Umaarufu utakuja ukifanya kazi yako vizuri. Huo usiwe lengo la kwanza. Lengo la kwanza iwe kazi yako. Ndio nasema always do your best, alafu mwache Mungu afanye the rest.